Imetimia dakika 90 kati ya timu Mwamnyeto dhidi ya Mbeya All Stars na Mwamnyeto wamepata ushindi wa bao 2-0. Hapa unashuhudia stories zinaendelea kati ya MC Mboneke na Dennis Nkane. Wanapiga story hapa mbili tatu. Mboneke na Nkane. Nkane usiondoke, usiondoke. Mboneke vipi?
Kama kawa mzee.
Kwa sawa sawa.
Nipo sawa sawa.
Nkane uliingia kabla ya Mboneke. Bwana alivyoingia mikwala ilikuwa mingi kweli kweli. Umeonaje kwanza performance yake kabla ya hapo?
Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Ana kitu.
Ana kitu?
Ana kitu.
Wakati kabutua pale uwanja mzima hivi.
Hamna target tu, ile imekuwa off target. Inaandikwa kwenye takwimu unajua. Ni off target.
Off target.
Kajaribu. Kuna watu wanacheza mpira dakika 90 wajaribu. Lakini kaingia ana kitu Mboneke.
Kila mtu amseme mwenzake. Wewe umeonaje kiwango cha Nkane? Ndo kafunga goli la ushindi huko kwenu.
Kiwango cha my brother Nkane kinaeleweka. Hakuna mtu yote ambaye ajui. Yes, kwa hiyo mimi hapa bwana ni fans wake. Ndio maana toka nje tunaingia akasema oya tukiingia wote nakupa pasi. Umeona?
Alikwambia hivyo?
Umeona nikaomba tu kidogo tu mwanangu. Akanipa afu nikataa nikapiga ile ingenyoka ingekuwa goli. Sure. Hata hivyo analaumu yeye kufunga anasema da ningekupa wewe sikukuona.
Watu anasema akikuwekea wewe. Sasa kama watu wamekuwekea pale umepeleka juu.
Sijakuona. Kaka ile shoot on target. Kaka hatari.
On target au off target?
Off target. Lakini kikubwa zote ni target.
Kikubwa ni kwamba umelenga.
Nimelenga.
Haijalishi umelenga wapi, nje au ndani.
Nimeshoot. Liar striker we piga tu, geuka piga tu. You never know.
Vipi lakini umeonaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ilikuwa ni kwanza, hakuna tamasha ambalo limewahi fanyika hapa Mbeya kubwa zaidi, hili ndo la kwanza Mwamnyeto Foundation. Hili ndo kubwa zaidi. Yeah, tamasha ni kubwa na kama unavyoona watu walikuwa nyumi wamekubali. Safi, ni nyumbani.
Mwitikio wa watu wa nyumbani kwako hawajakuangusha?
Watu wa Mugonile, yes, Wasafu walikuwepo hapa, Wanyakyusa, Wandali. Yes, kwa hiyo shukrani sana. Kwa hiyo hapa ushindi tuna dedicate kwao.
Mna dedicate kwao.
Dedicate maana yake nini hivi?
Mnaupeleka au mnaupendekeza, mnawapelekea.
Tunaupendekeza kwao.
Usinitafutie kesi. Mboneke, kitu gani kimekufurahisha sana katika mechi hii ya leo au tuseme tamasha lote la mchezo wa leo?
Yeah. Kitu kilichonifurahisha uitikio tu wa watu. Yaani uitikio wa watu, upendo wa wachezaji baina ya timu zote mbili. I mean Mbeya All Stars pamoja na Mwamnyeto Foundation. Sasa unaona kwamba mpira sio uadui. Yeah, mpira ni upendo, ushikamano, unaona? Kuna baadhi ya kujuliana. Mimi hapa kuna baadhi ya wachezaji nilikuwa siwajui. Sasa hizi tayari tunafahamiana, unaona? Yes, tunaongea lugha hii, lugha moja.
Hivi lugha moja ni nini hiyo lugha moja?
Lugha moja maanake sasa
Maana Yakuba yeye anaongea Kifaransa.
Kifaransa. Yakuba nimemwambia mambo amesema poa.
Sasa hiyo ni lugha moja, tayari kuna lugha mbili.
Yaani lugha moja maanake ni ile lugha ya kimchezo, kifamilia. Yes, yeah, kifamilia.
Familia. Juma Mgunda alikuambia nini kabla ya kuingia?
Pale Juma Mgunda akasema goli lipo kwako. Na dakika zingekuwa zinaendelea, basi goli kweli lingepatikana kwangu.
Wamekubania muda.
Yeah, hamna, muda ulikuwa mzuri, dakika 90.
Muda si dakika chache wewe ulizopata wewe, yani wamekubania.
Sasa hapa nime improve Juma Mgunda. Kwa hiyo next kule Morogoro au Tanga ndaanza first 11.
Utaanza first 11.
Yes.
Au hujajifikiria fikiria na wewe kupasha pasha siku moja tukuone ligi kuu. Maana bonge la mchezaji wewe.
Kuna timu ligi kuu sitaki mwezi wa 8 nasajiliwa na timu kubwa tu hapa ligi kuu.
Acha zako bana.
Lakini yes, hiyo hapo sitaki kuona. Unaona kwa mfano ni yes kwamba kuna timu kubwa inanihitaji ya ligi kuu hapa.
Tupe hiyo exclusive.
Kwa hiyo sitaki, unajua sitaki niwagombanishe kwa sababu zinanigombania timu.
Okay. Kutokea da. Kariakoo.
Sitaki niseme ila timu kubwa za NBC.
Lakini Kariakoo pale da.
NBC TN timu sijui ipi na ipi.
Si ndio inatokea da?
Hamna, yani huenda ipo Mbeya, Katavi, Tunduma.
Ongea na mashabiki zako bwana.
Yeah, all in all, thank you thank you for that. Asanteni kwa kuja, mmeonyesha upendo safi sana. Lakini nishukuru tu hiki kiingilio ambacho tumepata hapa moja kwa moja tunaipeleka kwa watu wenye mahitaji yao mbalimbali, wagonjwa hospitalini, yatima, watu wasiojiweza. So shukrani sana wana Mbeya kwa kushow love baya, hamjaniangusha. So shukrani sana.
Tuna baya.
Hawana baya.
MC Mboneke anamaliza hivyo.
Kuweza kukamilisha kile ambacho.